Sisi vijana tukubali kwa moyo mmoja kwamba Samia anatosha. Hayo mengine ya maandamano ya mitandaoni sisi hatunayo. Kazi yetu ni moja tu, kwenda kutiki. Vijana tukahamasike, tutoke kwenda kupiga kura na sio kwenda kuandamana wala kutia fujo. Najua kata yetu ni kubwa, wanafunzi wetu ni wengi, lakini kwa sababu ya upendo wenu ndio mmesukuma na mimi kufanya hili. Nimeona kwamba niwashonee wanafunzi wote watakaofaulu kidato cha kwanza kuingia Utengule Usangu.
Kuhusu swala la uchaguzi tumejipanga vilivyo, maana uchaguzi ni haki ya kila mwananchi kuchagua kiongozi anayemtaka, maana sio kung'ang'aniza wala sio kwa kufosi. Na uchaguzi tutakaofanya sisi, kiukweli tumejiandaa, tutaenda kuchagua pasipo maandamano yoyote. Tunachokiomba serikali iandae vyombo vya ulinzi na usalama kuzuia fujo zozote zinazojitokeza ili kuzingatia au kulinda uchaguzi usiharibike.
Tarehe 29 tunakwenda kuchagua viongozi ambao wataweza kutuwakilisha awamu ya miaka 5. Mimi na wenzangu nitahamasisha tuende tukapige kura.
Huu uchaguzi upo kwa mujibu wa sheria. Wananchi wanatakiwa wakapige kura kwa sababu ni utaratibu ambao upo kikatiba. Sasa leo hii mtu anasema usiende kupiga kura, unafanya maandamano, maandamano yakakusaidia nini? Sisi leo tunaenda kupiga kura wanakata Utengule Usangu kwa ujumla, sababu tumeshaona Mheshimiwa Rais aliyofanya anaonekana, na hiyo ndio tija yetu. Tunaenda kuwachagua viongozi wetu wote.
Sisi wanawake hasa, naombeni mama zangu, tujitokeze kwa wingi tukamheshimishe mwanamke mwenzetu. Lakini tutaweza kumheshimisha mwanamke mwenzetu, tusiwaache waume zetu nyumbani.
Wako watu ambao wametawaliwa na dhana potofu. Chama cha Mapinduzi kimeshashinda tarehe 29, hakuna haja ya kwenda kupiga kura. Ndugu zangu, kielelezo cha wewe mwana Mahango, wewe mwana Utengule, unayetambua, unayethamini, unayehitaji maendeleo, ushuhuda wako ni kwenda kupiga kura, kuhakikisha kura yako inakuwa kielelezo cha kushiriki kumtuma Matipa katika vikao vya baraza la madiwani halmashauri.